Wengi tulianza kumfahamu mwanadada huyu kipindi alikuwa akifanya kazi ndani ya Hope Music. Kwa jina anaitwa Charlie La Charmante. Alianza kuimba na kupendwa na wengi alipokuwa akifanya kazi na meneja wake ambaye ni Michel Kayembe, ambaye kwa sasa wawili hawa ni ubinadamu ndio umebaki kati yao. Mambo mengi yalitokea kipindi cha nyuma kati ya Charlie na meneja wake. Mwanamuziki huyo aliwahi kushare video kwenye ukurasa wake wa Facebook akionekana kumtoshea maneno makali mazito mtu ambaye alikuwa meneja wake ndani ya Hope Music. Baada ya mambo mengi kupita, mwanamuziki huyo hakuishia hapo. Alivunja mkataba na Hope Music na kwenda kusainiwa Peace Music. Ni miezi kadhaa toka mwanamuziki huyo kusainiwa Peace Music, ila cha ajabu toka ameingia ndani ya Peace Music mpaka sasa ni kama hana jipya, hana kitu kipya au ngoma mpya zaidi ya alizokuwa nazo kipindi yuko Hope Music. Kilichoshangaza wengi toka mwanadada huyo atoke ndani ya Hope Music, hata ile akaunti yake aliyokuwa anaitumia kipindi cha nyuma ni kama imefutwa na haruhusiwi kuposti hata ngoma moja kati ya hizo alizokuwa akizifanya kipindi yupo Hope Music. Mwanamuziki huyo akuishia hapo, aliamua kufungua akaunti YouTube nyingine, na cha ajabu ukitizama akaunti hiyo ni kama imeshuka kwa kiwango kikubwa. Mwanamuziki huyo ambaye alikuwa anatizamika kama nyota ya wasanii wa kike mjini Uvira, kwa sasa akaunti yake ina audio moja na haijafanya vizuri kihivo. Kwa miezi 5 ina views 773. Hivyo hali hii imeanza kumfanya mwanamuziki huyo kuanza kujutia kuvunja mkataba na Hope Music. Kwenye peji yake ya Facebook mpaka sasa mwanamuziki huyo anaweka picha kwenye profaili yake ya moja kati ya ngoma alizozifanya chini ya uongozi wa Hope Music, kitu ambacho kimeashiria wazi kwamba bado anatamani kurudi ndani ya Hope Music, ila kitendo hicho ni kama hakubaliani nacho aliyekuwa meneja wake wa zamani Michel Kayembe. Kwa madai ya meneja wake wa zamani ambaye ni Michel Kayembe, mara nyingi alikuwa akimtaka mwanamuziki huyo kufuta picha hiyo kwenye peji yake, hata pia namba yake ya simu kwenye peji hiyo. Unadhani msanii huyo kweli atarudi ndani ya Hope Music? Bonyeza alama ya subscribe ili kesho uwe wa kwanza kupata habari zetu.